Harmonize bwana alisema anashoot video mbili Miami. Si yuko Marekani bwana? Harmonize yuko Marekani kwa ajili ya tour yake ya Single Again tour na anaendelea kufanya show vizuri kabisa. Shout sana kwa Harmonize. Yaani mimi kitu ambacho napendaga kwa Harmonize, mzee waga ni mzee wa kujaribu. Yaani ni mzee ambaye waga ni mzee wa kulazimisha. Yaani kitaka kitu fulani. Yaani ni mtu ambaye huwa anathubutu. Mwaka jana I think alienda kwenye show Marekani. Watu wakaanza kushoot zile clips, watu wako kwenye show sijui nane, sijui nani. Unajua, ngoja nikwambie kitu moja. Ukiwa unafanya kitu fulani ndio unaanza, utapata watu wachache tu. Lakini the way unavyoendelea kukomaa na kuthubutu, watu watazidi kuongezeka kwa sababu utaendelea kufahamika. Alithubutu mwaka jana, watu wakamcheka sana, lakini mwaka huu tena amethubutu. Hiki anachokitengeneza baada ya miaka 5, 6, 7 mtakuja kumuelewa Harmonize alikuwa anafanya nini. Yaani anafanya kitu, nyie endeleeni kucheka, lakini mimi naendelea kutengeneza gang yangu, naendelea kutengeneza watu wangu, naendelea kutengeneza fan base yangu Marekani. Baada ya miaka kadhaa atakuwa ni jambo kubwa sana. Kingine ambacho sio cha kusahau kuhusu Harmonize, Harmonize amekuwa msanii wa kwanza Tanzania kuthubutu kuimba nyimbo zake kwa Kiingereza. Wasanii wengi wataimba kwa Kiingereza, anachanganya slangs zile, anachanganya Kiswahili na Kiingereza na nini, lakini ataimba ngoma moja, ngoma ijayo anaacha. Lakini angalia Harmonize ameamua kustiki na kuimba Kiingereza, kitu ambacho kitamsaidia yeye kwenye kimataifa. Anapoenda kufanya show Marekani, watu watakuwa wanaimba. Kwa mfano akisikika, kwa mfano juzi nimeona, kwa mfano ameposti amesema Davido amemwambia kwamba Single Again ni ngoma ambayo anaisikiliza yeye na mke wake. Na tumeona Don Jazzy pia ameweka, na tumeona Skales amefanyia kama remix fulani hivi Single Again. Kwa sababu kitu anachoimba mtu yeyote anaweza akasikia ambaye hajui Kiswahili. Mtu anayejua Kiingereza, Marekani, mataifa makubwa wanazungumza Kiingereza, si ndio? Ana uwezo wa kusikia kinachoimba. Unajua kulikuwa na namna huenda mziki wetu hausikiki sana kwa sababu tunaimba Kiswahili. Yes, ni kweli. Mpaka utoe ngoma kubwa sana ambayo watu wataelewa melodi yake ndio waipende. Kwa mfano Tetema ilipendwa kwa sababu ilikuwa ni ngoma kubwa. Unanielewa vizuri? Lakini vuta picha ile Tetema ingekuwa imeimbwa Kiingereza. Wasanii wakubwa ambao walikuwa wanapenda melodi yake Tetema, na, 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 na. Unaelewa vizuri? Angekuwa anajua lugha inaimbwa nini, huenda hata wao wangekuwa wanaimba. Unaona kama Maluma. Maluma alipenda melody ya Tetema, ndio maana akakubali kufanyia remix. Wasanii wengi walikubali sana, lakini huenda hawajui kinachoimbwa ndani. Lakini angalia kama ngoma ya Single Again imekuwa hit song worldwide, ameimba Kiingereza. Wangapi ambao wanaelewa Harmonize anachoimba? Unaelewa? Kwa sababu kila anachoimba unakisikia. Kwa hiyo hiki uthubutu wake huu wa kuimba Kiingereza, mimi kwanza naamini huu ndo msanii wa kwanza Tanzania kuthubutu kuimba nyimbo zake 3 4 3 4 kwa Kiingereza. Na mimi naamini anaendelea, ameshaamua kuendelea na kuimba Kiingereza. Ndio maana amekuja ngoma ya Zanzibar pia kaimba Kiingereza. Unaelewa vizuri? Kwa hiyo ni uthubutu ambao Harmonize ameamua kutoa, kuamua yeye kutengeneza aina yake ya muziki. Yaani utazungumza wasanii wengi wanafanya vizuri. Ukija kwa Harmonize utasema Harmonize ndo msanii ambaye anaimba nyimbo zake kwa Kiingereza. Hicho ni kitu cha kutofauti sana kwa sababu ameamua kudhibiti hata kama haimbi Kiingereza vizuri, kile cha pure English, lakini the way anavyoendelea, anaendelea kuimarika, anaendelea kuwa mgumu. Unaelewa vizuri? Na leo nimeona amepost my first time to invest, my first time investing over 150K USD into music video. Yaani kwamba hii ni mara yangu ya kwanza kuwekeza dola 150 au dola 150,000 kwenye muziki. Dola 150,000 ni sawa sawa karibia milioni 400. Dola 150,000 karibia milioni 400 na za Kitanzania. Karibia milioni 400. Karibia ina maana milioni 300 na kitu. Kwenye video. Kama nilivyokuambia ni mara yake ya kwanza kuwekeza hii hela. Milioni 400 kwenye video. Unaelewa? Unashoot Marekani. Marekani ni expensive. Hata ukaenda kutafuta director na shoot naye, wale washatengeneza level yao, washatengeneza level ya maisha. Usipokuwa na kiasi fulani huwezi kufanya muziki, huwezi kufanya kitu. Sasa ukitafuta madirector wakubwa pia Marekani, ingawa hajamweka na shoot na director gani, lakini utajua tu akiweka na shoot na director gani, wale washatengeneza level. Kwa level ya Harmonize kwa Tanzania na East Africa, ni lazima akifika Marekani atafute director ambaye ni mkubwa pia kushoot naye video, ambaye inaendana na quality ya Marekani na vitu kama hivyo. Kwa amesema mainvest karibia milioni 400 kwenye kushoot video, ni kitu ambacho pia ni uthubutu. Ni uthubutu kwenda kushoot video kwa kiasi hicho kwenye taifa kama Marekani. Okay.
Kingine ambacho nilikuwa nataka kugusia, unajua kuna album ya DJ7 ya Let Love Lead. Huyu ni DJ wa Harmonize. Na mimi nilichogundua kuhusiana na DJ7, DJ7 ameamua kuwa msanii kama vile DJ Khaled. Ma DJ wengi wamekuja kina Romy Jons walikuwa wanafanya hivyo, wanatoa ngoma, lakini naona kama wameanza kufifia. Na hisi hiki DJ7 amekikomalia. Ametoa ngoma nyingi sana ambazo zimefanya vizuri akiwa kama DJ. Unaelewa? Ametoa ngoma ya Yes Say Yes ambaye yuko na amemshirikisha Harmonize, inafanya ambao Harmonize pia alikuja kuzungumza kumbe kuna sauti za kike ambaye Esma Platinum ameziingiza. Sasa imagine, mimi nataka kuangalia kwenye engo ya Harmonize anavyotoa support kwa DJ7. Unajua DJ7 hayupo under Konde Gang, hajasainiwa Konde Gang. Yeye ni official DJ wa Harmonize, sio amesainiwa Konde Gang. Anafanya kazi tu na Harmonize. Lakini Harmonize ameamua kumsupport kama DJ wake. Unaelewa vizuri? Na ametoa kolabo nyingi sana ambayo Harmonize waga anamfanyia, na mimi na uhakika hata video ambazo anazifanya DJ7 kuna asilimia ya hela ambazo Harmonize anatoa. Anampa, anamfanyia, anafanya video zake. Kwa album ya Let Live Lady ambayo ni ya DJ7 inafanya poa sana, na moja ya ngoma ambayo imebeba albamu hii inafanya vizuri ni hii ambayo yuko na Harmonize, lakini pia yuko na Dayo ambaye nimeona inafanya vizuri sana. Kwa hiyo Harmonize amekuwa akitoa support kwa vijana wake 100% kabisa. Na hii album ya Let Love Lead ya DJ7 inaendelea kufanya poa. Ni mpya sasa hivi inafanya poa, na Harmonize ameamua kuwepo kwenye ile album na amefanya poa sana kwenye album na ameamua kumsupport na album imefanya vizuri sana. Shout out sana kwa Harmonize, shout out sana kwa DJ7 kwa sababu wewe pia huenda umekuwa ni mtu ambaye una heshima au unamheshimu bosi wako ambao ni Harmonize, na umeona yeye hakati tamaa pia kukupa support kwenye kazi zako ambazo unazifanya. Mfano unafanya album, mfano album, lakini amekusupport mpaka kutoa album. Mimi naamini kuna wasanii wengi sana ambao umewashirikisha ambao na uhakika kabisa Harmonize ametia nguvu kwenye kuunganisha na hawa wasanii. Kuna wasanii ambao wapo kwenye album ya DJ7. Mfano Ibra yupo kwenye album, Harmonize kama nilivyosema yupo kwenye album, Lony Music yupo hapa, J Will, Mr Blue, akina Country Wiz wapo kwenye album, eh? Afina, Space Diana, Mount Elika yule ambaye amefanyaga ngoma na Ally Kiba, yupo Singer, yupo Bruce Melodie, you understand eh? Kwa ukiangalia ni J Wills unahisi yuko mara mbili, alafu kuna Jovie yuko pia, kuna Pima Wenge, kuna Scales, unaelewa vizuri, ambao wapo kwenye album hii ya DJ7, kuna Dayo, you understand, kuna Louis. Kwa hiyo kuna wasanii ambao kuna Meja Kunta, Dulla Makabila. Anyway, tuishie hapo. Kwa hiyo kuna Jose Chameleone namuona hapa. Kwa hiyo kuna namna ambayo mimi naamini Harmonize ametia nguvu kwa ajili ya kumsupport nani? DJ7 ambao ni DJ wake.